Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi kama ambavyo nilijitambulisha mwanzo, naitwa Superintendent Daudi Mwakalobo, nipo ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa Tabora, na hapa nipo kwa ajili ya kumwakilisha kamanda wa polisi mkoa wa Tabora Afande Richard Abwao. Kama ilivyo ada kwa sisi polisi ambao tumepewa dhamana ya kulinda watu na mali zao, hatupo nyuma kama ambavyo watangulizi wenzangu walivyosema kwamba elimu ndiyo jambo kubwa na la muhimu katika jamii yoyote. Pindi jamii inapoelimika, basi hata kufanya mambo ya kihalifu na kuleta taharuki kwa jamii yanaweza yakapungua au kuisha kabisa. Ningependa tu kuwashauri wazazi wenzangu, tuwasimamie watoto wetu katika kupata elimu iliyo bora, na katika kupata elimu iliyo bora tuhakikishe wanapata elimu dunia na elimu akhera. Maana watoto wetu wanapopata elimu dunia peke yake inakuwa pia mtihani katika elimu akhera. Elimu akhera ni hii elimu ya dini ambayo hata mashehe wetu wamesisitiza, na katika elimu hiyo ya dini pia utapata pia na muunganiko pia wa elimu ya duniani. Kwa hiyo naendelea na mimi kuwasisitiza wazazi tuangalie pia na shule ambazo tunawapeleka watoto wetu, kwa sababu sisi ni Waislamu, basi tuhakikishe shule ambazo tunapeleka watoto wetu ziwe pia zinafundisha na dini yetu hii ya Kiislamu, kama ambavyo mwalimu mmoja amesimama mbele yetu na ametusisitiza kwamba wao wanayo shule ambayo inafundisha elimu dunia na elimu akhera, ambayo ni shule ya Ali Hassan Mwinyi Secondary School. Kwa hiyo unapopewa taarifa hizi, jitahidi pia hata mwanao basi aweze kusoma katika shule hizo. Kwanza utamsaidia kujiepusha na kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana hata katika dini yetu tunaelekezwa hata kule kuacha sala umemshirikisha Mwenyezi Mungu. Kwa nini wanasema umemshirikisha Mwenyezi Mungu? Kwa sababu umeacha yale aliyoamrisha yeye na umefata yaliyoamrishwa na watu wengine ambao wako chini au hawamwezi hata kwa sekandi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tujitahidi sana. Lakini lingine ambayo napenda niwasisitize kama wazazi pamoja na watoto, tunawaomba sana mtoe taarifa zote zinazohusiana na masuala ya kihalifu. Kumekuwa na matendo mengi ambayo yanajitokeza kwa wakati huu. Kwa mfano, unasikia watoto wamebakwa, unasikia watu wameuana, unasikia kadha wa kadha katika mambo ya kihalifu. Haya mambo yanatokea katika jamii ambayo tunayoishi nayo. Kwa hiyo ili tuweze na sisi kupata taarifa ya yale ya kihalifu yanayofanyika huko mlipo, tunawasihi na tunaomba sana mtupe taarifa ili na sisi tupate wasaa wa kuyafuatilia na kuyafikisha katika vyombo vya sheria ili hatua za kisheria ziweze kuchukua hatamu zake. Lakini lingine Mimi ningependa pia, ndugu zangu Waislamu, kuna viongozi wengi wanashirikiana na sisi katika mambo mengi, lakini pamoja na kushirikiana na sisi, lakini sisi tunawaacha. Mimi ningewasihi kwa wale ambao wanashirikiana na sisi kama Waislamu, tujitahidi sana pia kuungana nao katika yale ambayo wao wanatuhitaji sisi pia tufanye kwao. Na pia wapo Waislamu wenzetu nao pia wanajiunga na sisi au wanaungana na sisi katika mambo mengi ya Kiislamu. Basi ningewasihi kama sisi Waislamu na sisi tujitahidi kuungana nao katika mambo yao ya kheri. Kwa mfano tu mdogo, mgeni wetu rasmi hapa Bwana Mrutu amekuwa akishiriki katika mambo mengi sana ya kijamii, ya kidini na mambo kadha wa kadha. Lakini sasa unakuta linapofika jambo lake anapolifikisha kwetu, na wasihi tusiliache. Amekuwa ni mdau mkubwa wa elimu, ametangaza vyuo vyake, shule zake na mambo kadha wa kadha ambayo yanahitaji nyinyi kama wazazi au nyinyi kama Waislamu mumuunge mkono kwa ajili ya kusapoti juhudi zake. Mimi baada ya kusema haya, ninawatakia kila la heri na Mwenyezi Mungu azidi kutujalia kheri. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.